Sana mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia hii vita kwa vitendo na kwa kumpa sapoti kubwa sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia niwapongeze wakuu wa mikoa wote wa nchi nzima kwa sababu hawa ndio wanaotekeleza hii vita kwa vitendo.
Yasini tulie
Pia niwapongeze wakuu wa wilaya wote nchi nzima. Nawapongeza vyombo vyote vya dola, vyombo vyote vya dola vya hapa nchini kwa kusimamia kwa vitendo. Lakini pia kwa namna pekee nimpongeze kamishna wetu mpya wa hii tume ya kusimamia madawa ya kulevya aliyeteuliwa hivi karibuni. Ndugu waandishi wa habari, kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu moja tu, kama Mtanzania lakini pia kama mkazi wa Dar es Salaam, nina wajibu wa kusema mema yanayotekelezwa na nchi yetu na hasa watendaji wa serikali. Si vizuri kukosoa kila kitu. Wakati mwingine pia ni vizuri kupongeza mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya kiongozi wake Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tumekuwa na tabia ya kubeza shughuli zote za maendeleo ambazo zinafanywa na serikali yetu. Hili si jambo zuri. Sisi Watanzania tusipoamua kwa kujitoa mhanga kusema ukweli, nchi yetu hii hatuwezi kuisaidia. Tukumbuke sisi ni wazazi, tuna watoto, tuna ndugu. Kama hatuwezi kusimama na kusema wazi, basi hatuisaidii nchi yetu. Ipo siku watoto wetu watatuuliza, baba, mbona hukusema haya? Baba, ulikuwa na platform ya kusema, kwa nini hukusema? Kwa nini hukuitetea nchi yako? Kwa nini hukumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika hii vita? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mmoja. Natoa wito kwa Watanzania wote, wana Dar es Salaam, tuungane bila kujali itikadi zetu, kusupport hizi juhudi za kukemea madawa ya kulevya, biashara ya madawa ya kulevya kwa ujumla. Nafahamu hili swala ni gumu, ndio maana wengi wetu wamesita kujitokeza. Ni wachache tu wenye roho ngumu ndio wanaoweza kudiriki kujitokeza na kuliongelea hii swala hadharani. Nafahamu inagharimu maisha, lakini ni jambo la msingi sana maisha yako yapotee katika misingi ya kusimamia ustawi nchi yako. Haina maana kuwa Mtanzania, haina maana kuwa mzalendo, na haina maana kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi kama mambo ambayo ni muhimu kusemea. It is meaningless, haina maana. Kwa hiyo ni vizuri, natoa wito kwa makada wote wa Chama cha Mapinduzi, kwa Watanzania wote wazalendo, bila kujali itikadi ya chama, to support hizi harakati za kukomesha madawa ya kulevya, za kukomesha biashara ya madawa ya kulevya Tanzania, na hasa katika jiji letu la Dar es Salaam ambalo sisi tunafahamu kwamba ndio lango kuu. Ndugu wanahabari, nafahamu pia kwamba yoyote yule anayejitokeza sasa hivi kuunga mkono juhudi hizi ataandamwa tu, ataandamwa, atafuatwa, mengi atasemwa, lakini ni bora ukasemwa katika hili, lakini ukawa umebaki umetoa picha halisi ya nchi yako. Jina lako litaandikwa kwamba siku moja kada wa Chama cha Mapinduzi Gwajima aliweza kukemea na aliweza kusema neno. Baada ya kupongeza Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri wote, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, vyombo vya dola vyote likiwemo jeshi la polisi ambalo kwa kweli inafanya kazi kubwa sana ya kusimamia hili zoezi. Sasa basi, kwa namna pekee sana naomba kumpongeza pia sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paulo Makonda. Nataka niseme hili wazi kabisa, sitaki kumung'unya maneno. Ndugu Makonda atakumbukwa, atakumbukwa na vizazi vyote. Huyu amejitoa muhanga kusimamia hii vita katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa ufupi, awareness ameileta Tanzania. Sasa hivi hata watoto wadogo wanajua madawa ya kulevya ni nini, wanajua madawa ya kulevya hayafai, biashara hii haifai, wameshafahamu. Sisemi kwamba kazi ilikuwa haifanyiki, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu amehamasisha kwa kiasi kikubwa sana, amehamasisha kwa kiasi kikubwa mno. Ndiyo maana tunaona leo hii anaandamwa kila kona, kila kona anaandamwa, mabaya yote yake, mvua ya mawe yote yake. Sasa unaweza ukajiuliza, hawa watu kabla ya Mheshimiwa Makonda kuamua kulivalia hili njuga, kulivalia njuga hili swala la madawa ya kulevya, walikuwa wapi? Hayo madhaifu yake yote walikuwa hawayaoni? Hatusemi kwamba Mheshimiwa Makonda mabaya yake asisemwe, hatusemi hilo. Najua hata mimi leo hapa naongea, najua kesho ya kesho mtasikia yangu mengi. Ni sahihi, mimi ni binadamu. Lakini walikuwa wapi kuyasema hayo? Sitetei, lakini tujiulize, Watanzania walikuwa wapi kuyasema yote hayo? Kwa nini baada tu ya kutajwa wameanza kuibuka leo na visingizio vingi, tuhuma nyingi? Walikuwa wapi? Kwa Watanzania ambao ni wapenda maendeleo, ambao ni wazalendo, haya maswali lazima tujiulize. Lakini pamoja na hayo yote, hivi kwa nini sasa wanataka kutuhamisha katika ajenda iliyoko mezani ya kupiga vita madawa ya kulevya? Kwa nini leo sasa ajenda hii inahamishwa kirahisi tu kwa sababu ya eti vyeti? Inahamishwa tu na sisi tunaelekea huko, tunashabikia tu. Lazima tuseme hapana. Lazima tuseme hapana katika hili. Tusiposema hapana, hawa wenzetu hawa watatamba, na hata tokea tena mtu mwingine mzalendo wa kusimama, kwa sababu ataogopa, atasema yaliyompata Makonda na mimi nikifanya hivyo atanipata. Lazima tuseme hapana, lazima tukemee. Haiwezekani leo watu sasa wameshasahau hii ajenda. Ajenda imehamishwa kabisa. Badala ya kuongelea ajenda ya madawa ya kulevya, leo tunaongelea vyeti. Fine, hata kama ni vyeti, si wameshasema vyombo vya dola vipo, vitachunguza. Kuna tume ya maadili ya watumishi wa umma itachunguza hii swala, itatoa maelezo. Kwa nini leo sasa wametokea watu ambao wao ndo sasa wamegeuka kuwa wasemaji wa serikali, kuwa wasemaji wa mamlaka? Najua siwezi kukwepa ninapoongelea swala hili, siwezi kukwepa kumwongelea ndugu yangu Mchungaji Josephat Gwajima. Hakuna namna nitakwepa kuliongelea hili. Mimi naitwa Gwajima na yeye anaitwa Gwajima. Kwa hiyo there is no way out kwamba nitakwepa kuongelea hili. Lazima niongelee. Katika hilo mimi nasema Watanzania tumpuuze. Watanzania nawaomba sana tumpuuze. Na nasema kwa nini tumpuuze? Tumpuuze kwa sababu hoja zake zimejikita katika mlengo wa kutafuta defense, kutafuta kinga. Umeshatuhumiwa, umeitwa polisi, hivi kwa nini usisubiri uchunguzwe? Kama wewe uhusiki, tutaambiwa basi. Wameitwa watu wengi, wameenda, wameitikia wito. Kwa nini yeye sasa hili amegeuza kuwa ajenda? Mbaya zaidi imekuwa ni ajenda kanisani. Kwa hiyo kanisa limegeuzwa kuwa kijiwe cha siasa na Watanzania wamekaa kimya, hawasemi. This is no.
Lazima tukatae, lazima tukatae. Kama ana hoja si aende mahakamani. Mbona mahakamani haendi? Kama anadhani ameonewa aende mahakamani. Kwa nini anakwepa mahakama? Sasa ameamua kutumia kanisa kama ndo kiunga cha siasa. Kila Jumapili lazima aseme Makonda, Makonda, vyeti, vyeti. Nchi imeshasikia, vyombo vimeshasikia, subiri vifanye kazi. Unataka wewe leo huyu ndio geuke kuwa hakimu, ndio uwe polisi, ndio uwe mpelelezi, ndio utoe hukumu? Kuna pressure gani? Nani anayemsukuma Gwajima? Kuna kundi gani nyuma yake? Hivi ni Gwajima mchungaji yeye tu peke yake? Haya ni maswali ya kujiuliza. Nani aliye nyuma ya mchungaji Gwajima? Ni kundi gani ambalo lipo nyuma yake? Sasa mimi namwambia hivi, aache kutumika. Yeye mwenyewe ameshasema, amemaliza. Kuendelea kutoa hili, kuendelea kulalamika, Watanzania wataamini kwamba anatumika. Hivi kama huuzi madawa ya kulevya, kama hutumii, kama huna mtandao huo, kwa nini unaendelea kupiga makelele? Vyombo vya dola vina haki ya kumuita mtu yoyote yule. Ukiitwa, itikia wito. Kama huhusiki na hiyo biashara, utaachiwa, utakuwa cleared. Sasa kwa nini unaendeleza ajenda ambayo tayari ulishaisema? Halafu Watanzania tumenyamaza tu, kila mtu asivyo anaogopa kusema. Watu wananungunika chini kwa chini, lakini hawawezi kutoka na kusema. Sasa mimi sio wa namna hiyo, mimi sio wa hivyo. Mimi ni mzalendo, mimi ni Mtanzania, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini pia kama kada wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ni chama tawala, siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya. Mchungaji Gwajima anamwona Makonda kama Makonda, lakini hamuoni Makonda kama mkuu wa mkoa. Ameelekeza vita yake sasa kwa Makonda kama Makonda. Kumbuka huyu ni mteule wa rais. Mkuu wa mkoa ni taasisi. Sasa leo unahamisha vita ya mambo binafsi. Mara helikopta, helikopta, helikopta kitu gani? Kwa hiyo tuache. Lazima tukemee hili. Lazima hili tulikemee. Lakini pia ni lazima sasa mchungaji Josephat Gwajima ajifunze kuwa mtiifu kwa mamlaka ya hapa duniani, yani serikali. Na sio vyema kila kukicha yeye kuwa mtu wa kukutana na vyombo vya dola na mamlaka. Mchunga kondoo wa Bwana aliyekamilika hawezi kamwe kujiingiza kwenye malumbano na mipasho ya kidunia. Kila jambo na wakati wake. Nadhani ifike wakati sasa huyu kaka yangu ajitafakari upya, kujiuliza hivi ni kwa nini amekuwa ni mtu wa kuandamwa na matukio mbalimbali kila kukicha. Hivi wafalme wa Mungu waliokuwa na mali kama kina Mfalme Suleiman, pamoja na utajiri wao na kuishi miaka mingi, wapi mliwasikia wakilumbana na walimwengu kama huyu wa ufufuo na uzima usiokuwa na ushahidi yakinifu? Unajua huyu ni mkubwa wa kuzaliwa, ni kaka yangu, ni mtoto wa baba yangu mkubwa, na sisi wengine ni wadogo. Tunapaswa kujifunza mema kutoka kwake. Tumechoka kujifunza upuuzi wa kila kukicha. Najua ni vigumu sana, lakini ni busara wakati mwingine kujiuliza ni wapi alikosea. Siku zote usiporuhusu busara kutafakari, utazani uko sahihi, kumbe upo nje ya mstari. Haiwezekani siku zote usemwe na kuandamwa kwa mabaya tu. Lazima hapa kuna tatizo. Tena tatizo lenyewe ni kubwa la kutosha na mizizi yake ni mirefu tena minene. Kwa kuwa baba zetu wote wawili wako hai na tunaishi nao hapa Dar es Salaam, kwa maana ya mzee Mathias Gwajima babake mzazi na mzee wangu mzee Steven Gwajima. Nadhani nao wana mengi ya kusema, na hakuna shaka kuwa ipo siku moja nao watajitokeza hadharani kusema neno, kwani kuna mengi yamejificha nyuma ya pazia ambayo Watanzania hawayajui. Tusiposema leo sisi sio sawa, lazima tuweke taarifa hizi sahihi ili Watanzania wanapodili na huyu mtu wamwelewe ni mtu wa aina gani. Huwezi ukawa mtu wa kuparuzana na watawala kila kukicha na kuvutana na vyombo vya dola kila wakati. There must be something wrong.
Nadhani ni vizuri kwake kujipambanua. Mathalan, Watanzania wanataka kujua, je, yeye ni mwanaharakati? Je, yeye ni mwanasiasa? Na ama mchungaji wa kondoo wa Bwana? Yesu mwenyewe na utukufu wake wote alikuwa akikaa kimya alipoulizwa maswali. Huyu mwenzetu kila swali anataka ajibu yeye, tena majibu yake yamepitiliza kilomita nyingi. Hivi humo ndani yake ipo kweli na hekima Yesu? Kutambua karama yako ni jambo la muhimu sana, kwani yawezekana wewe ni mwanaharakati, lakini kwa bahati mbaya sana hujitambui. Ndiyo maana huenda kila wakati unajikuta umetumbukia kwenye mikono ya dola. Kwa mfano, huwezi ukajifanya unamtumikia Mungu wa kweli na wakati huo huo unataka kuwatumikia wanasiasa. Haingii akilini kusema wewe ni mchungaji halafu wakati huo huo unapanda katika majukwaa ya kisiasa unawaambia watu eti Mungu amekuonyesha rais wa nchi atakuwa fulani, na kwa jinsi Mungu wetu asivyo mnafiki, yule unayempigania anakosa urais. Hata hivyo, ni muhimu kwake kujifunza kujishusha na kuomba radhi. Hakuna kitu kizuri kama kujifunza kuomba radhi. Binafsi najifunza mengi sana kutoka Baba Mtakatifu Kardinali Pengo, mtumishi wa Mungu. Kwa kweli ni huyu mtu ni muungwana. Hata alipokosewa, najua kesi iko mahakamani, lakini hakuna asiyejua kwamba mchungaji Gwajima alimtukana Kardinali Pengo, lakini Kardinali Pengo hakusema mengi. Yeye alisema nimemsamehe. Leo yeye anamtaka Makonda amuombe samahani, ndio anavyotaka. Nataka Makonda aje hapa aniombe samahani. Tumuulize yeye alimuomba radhi Kardinali Pengo? Tumuulize hao maswali. Anamtaka Makonda aje hapa amuombe samahani. Yeye alishawahi kumuomba samahani Kardinali Pengo? Hata baada ya kardinali kumsamehe, yeye aliomba samahani? Uko wapi utakatifu huo? Kwa hiyo Watanzania, naomba tumfahamu kwamba huyu mtu ni wa kupuuza, yawezekana anawakilisha maslahi ya kundi la watu wengine. Angekuwa ni mchungaji, angejikita kuisaidia serikali kuhubiri jinsi ya kutokomeza madawa ya kulevya. Angetumia Jumapili zake kuwaambia waumini na wananchi wote, atumie influence yake. Ana helikopta, apande helikopta aende kila mkoa akipasha hilo. Aache kutumia ujanja ujanja huu ambao mwisho wa siku hausaidii nchi yetu, hausaidii wana Dar es Salaam wa serikali kwa ujumla. Ndugu wanahabari, namuomba sana mchungaji Gwajima atulie, aiachie mamlaka, aiachie mamlaka, aiache serikali ifanye kazi zake. Mambo kama haya yakiachwa hivi yakaendelea, mwisho wa siku yanapanda chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao, yanapanda chuki dhidi ya waumini kwa waumini. Sio sawa. Ndio maana nasema serikali na yenyewe imemlea sana huyu bwana. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani anapaswa aliangalie hili. Mimi sisemi kwamba kanisa lake lifungwe, lakini ni muhimu ikaangalia. Hatuwezi kugeuza kanisa leo kuwa kijiwe cha siasa. Haiwezekani. Nchi gani hii? Haiwezekani hii ikawa hivyo. Lazima hili likemewe kwa nguvu zote na vyombo vya dola lazima. Mchungaji Gwajima amekuwa ni bingwa wa yeye kufuatilia tuhuma za watu mbalimbali, lakini yeye anasahau kwamba watu wamekaa kimya tu. Mwaka jana alituhumiwa na watoto wa marehemu kaka yake kwa kufufua. Alisema angemfufua baba yao, hajamfufua mpaka leo. Watanzania wamekaa kimya, wamesahau. Ni wakati sasa wake pia